Mtazamaji wa Nia 24 TV, hapa ni katikati ya mji wa Morogoro, mkabala na soko kuu la Chifu Kingalu hapa Morogoro. Ni katikati kabisa ya mji Morogoro, na kama unavyoona barabara zipo zimejaa maji na njia imekuwa ni tatizo katika kupitaji. Kutokana na mvua ambayo imenyesha kwa zaidi ya lisali moja ndio kupelekea mafuriko haya ambayo yametapakaa katika barabara za mji wa Morogoro.
Kwa majina naitwa Tedius Mkumali. Hii ni mvua ambayo imeanza kunyesha baada ya lisali moja na kuongezeka maji. Maji tuliyaona yakitokezea huko. Baada ya mto kujaa, maji yakazidi kuongezeka zaidi. Na ndio maana mnapoona kwamba mafuriko haya yameongezeka, maji hapa yalikuwa zaidi ya hapa. Haya maji yameanza kujitengeneza baada ya mvua kupungua kunyesha na kuanza kuonekana yanazidi kuongezeka. Wakati mwanzo mvua inaanza kabisa kuongezeka kunyesha, hayakuonekana. Ila baada ya mvua kupungua kidogo kasi, na ndio maana mnaona kwamba haya mafuriko yameonekana kwa sababu ya mvua ilivyonyesha kutokana na spidi ya mvua. Na wengine katika maduka yao maji yalikuwa yameanza kuingia kabisa, ila kufuatana na hali halisi nadhani kadri muda unavyozidi kwenda yanazidi kupungua.
Kwa jina naitwa Valerian Peter Mbogo, mkazi wa hapa hapa Morogoro mjini. Sasa tunaipata mafuriko, mvua kidogo ikinyesha kama hivi, maji yanajaa, tunashindwa kufanya shughuli zetu. Kama hapa sisi tumekuja madukani hapa kununua, kuna duka lipo katikati hapa, tumeshindwa hadi kufika kwa sababu ya mvua kama hivi. Naomba serikali iweze kurekebisha miundombinu katika mifereji ya maji, kwa sababu kuna mfereji wa maji hapo juu unasalimika kwamba yamejaa, ndio yametema hadi huko kwenye barabara.
Ni balaa sana hapa katikati, yani kuna tisha kueleweki, yani mafuriko yamekuwa ni hatari. Sisi kwa serikali tunaomba mtusaidie ili kujenga miundombinu ya mifereji iwe mikubwa zaidi, ili iingize maji iende sehemu husika ya maji. Tunaomba sana msaada wenu serikali, tunaomba mtusaidie.
Bwana, kuhusu maji hapa, naona maji kwa hapa mjini yamefurika sana, ila miundombinu imekuwa sio mizuri. Umeona? Sasa labda angalau viongozi waweze kuangalia jinsi ya kuweza kutatua hili tatizo. Sasa naona ni shida sana, hata pia kwenye haya maduka yenyewe ikawa ni tatizo sana, kwa sababu maji yote yanaingia kwenye maduka, kiasi kwamba ni watu wa mjini wanashindwa kwenda nani Msangu.
Kutoka katika eneo hili, mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.